Wapendo TV, nashukuru Mungu kwa ile siku ya leo. Tuko na imani ya kwamba mahali popote unapotazama stesheni hii, wewe ni mweri wa afya na Mungu amekulinda na kukubariki. Nataka kupata somo letu la siku ya leo, na somo letu tutalipata katika kitabu cha Mathayo 5, tutaanzia mstari wa 2, tutaanzia mstari wa 3 tukiendelea. Maandiko inasema hivi: heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Namba 4, heri wenye huzuni, maana hao watafarijika. Namba 5, heri wenye upole, maana hao watairithi nchi. Namba 6, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watauona, watafarijiwa. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu we ni Mungu mwenye nguvu, we ni Mungu mwenye imani. Ukazidi kubariki kila mmoja ambaye anataka kutazama na kusikiliza mahubiri ya siku ya leo. Watu wako wanaposikiliza Jehova Jire watabarikiwa kila mmoja na atainuliwa. Asante kwa wema wako Mungu wa majeshi, maana utatenda. Nakataa upingamizi kwa neno hili katika jina la Yesu Kristo. Shetani na kazi zake zote akapata kushindwa. Kwa Yesu mkombozi tunaomba na kuamini, amen. Neno la Mungu limetuambia katika mstari ambao tumeanza nayo, imetuambia kwamba tuwe maskini. Maskini wa kiroho ni yule mtu ambaye utakuwa unatafuta neno la Mungu kila wakati. Hakuna siku utaona ya kwamba umefaulu. Kiani hata ukifaulu hii pato unaomba hii, ukifaulu hii pato unaomba hii. Yaani tukifanya ya kwamba sisi si matajiri wa kiroho, sisi pato ni maskini, tunahitaji neno la Mungu, tunahitaji Mungu wetu ili aweze kuwa Mungu ambaye atatutembelea kila wakati na kuishi ndani yetu. Wakati Mathayo alikuwa anaambia watu yeye ni maskini wa roho, alikuwa anajua ya kwamba kuna watu ambao wameshaokoka na wamesahau kuomba, wamesahau kutubu, wamesahau kusoma neno, wanaona ni matajiri. Na akawakumbusha kwamba kila wakati wajifanye kuwa maskini wa kiroho ili Mungu azidi kuwafunza zaidi na kuwatia nguvu. Haya, unapoendelea unaona hii mstari wa 2 nao unasema ni vizuri kuwa kila wakati na huzuni katika moyo wako, sio majivuno. Huzuni yani wa kuona Mungu wangu niko wapi, ninakosea wapi Baba, nimelemewa wapi, ili Mungu aweze kukutembelea na kukusamea na kubadilisha maisha yako, lazima uwe na huzuni. Unajua, ukiwa tu mtu ambao unajiona wewe uko sawa, hakuna kitu umekosea, hautakuwa mtu wa kuhuzunika kwa ajili ya dhambi zako. Lakini wakati unahuzunika kwa dhambi zako, unalilia Mungu kila wakati, unamwambia mimi Mungu ni maskini, unaambia Mungu mimi nataka msaada wako, unaambia Mungu nataka unisimamishe, Mungu atakusimamisha. Kwa sababu hii mstari wa 4 inasema utafarijika. Utafarijika ikiwa wewe utamuita Mungu na utamuita katika haki, katika moyo wako, katika maisha yako, mahali unajua kwamba hujiwezi, utaambia Mungu ili aweze kukusaidia. Napoenda hii mstari wa 5 yenye inasema heri wenye upole. Heri wenye upole, hao wataurithi nchi. Unaona, uwe mtu mpole na sio mpole wa ujinga. Unajua kuna upole ingine hata unakosa kujielewa. Kuwa mpole ambao unajielewa, haukosani na watu, haukombani na watu, wewe ni mpole tu katika maisha yako na unanyenyekea mbele ya Mungu kila wakati, kwa sababu hao ndio wataenda kurithi nchi. Mungu hataki watu wenye majivuno, anataka watu wapole. Hao ndio anataka waende kurithi nchi. Na sasa ndio nimekuja kuambia kwamba kuwa mpole katika maisha yako, nyenyekea kila wakati mbele ya Mungu, nyenyekea hata kwa ndugu zako, nyenyekea hata mtu akikutusi, ili uweze kuurithi nchi. Upole Uko na mambo mengi. Upole lazima mtu atakukosea na wewe utamsamea. Upole mtu atakutusi utamjibu. Upole utatembea katika njia zako za Ukristo, katika njia zako za wokovu, utatembea polepole, hautakuwa na haraka kwa sababu wewe ni mpole. Kwa hivyo mambo yako inaenda na utaratibu, mambo yako inaenda na mwelekeo, mambo yako inaenda na Mungu, hauendi peke yako. Huo ndio upole, na Mungu amesema watu kama hao watarithi nchi. Mstari wa 6 nao unatuambia tu vizuri, heri hao wenye kiu na heri hao wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Unaona, utashibishwa ikiwa utakuwa na njaa ya haki. Unaenda kwa Mungu, una pesa, una school fees, umelemewa kabisa. Wengine hata mnakaa kwa nyumba za kurendo, huyu landlord anataka pesa, umelemewa. Yaani uko na njaa sasa ya pesa, uko na njaa ya chakula, uko na njaa ya mambo tofauti. Mungu peke yake anaweza kushibisha ikiwa utamuomba kwa njia ya haki na kunyenyekea kwake, atakushibisha. Sasa nataka ujue ya kwamba ukiwa na njaa pengine ni ya pesa, omba Mungu na utoke ufanye kazi kwa bidii. Mungu atakusaidia na utashiba, atakupea kwa mkono wako na utashiba. Ikiwa wewe ni mpole, utarithi nchi. Kurithi nchi sio lazima uende mbinguni. Nchi ni hapa penye tunaishi, hapa penye nimekaa saa hii ni nchi. Nchi iko na mambo mengi, kuna kazi, kuna makanisa, kuna mambo ambayo unaweza rithi, kuna biashara. Sasa Mungu atakupea kitu ya kurithi hapa duniani. Anaweza kupea urithi hata ya kurithi mke wako na watoto, ama kurithi mume wako na watoto, hiyo ni baraka. Anaweza kukupea hata biashara fulani urithi, hiyo itakuwa ni baraka. Anaweza kupea kanisa, wewe urithi kuwa mchungaji, hiyo utakuwa ni baraka. Ndiye akasema atakupea urithi. Kwa hivyo ni wale watu ambao wanapewa urithi, ni wale watu ambao wamekuwa wapole na watashibishwa katika hayo yote kupitia kwa imani. Unaona naye mstari wa 8 unasema, mstari wa 7 unasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Unaona, mtu anapata kile kiko ndani yake. Huwezi ukapata kitu ambacho kiko kwa jirani ama kiko kwa ndugu yako ama kwa mtoto yako. Kile kiko ndani yako, hiyo ndio Mungu anaenda kukupea. Maana hapa anasema wenye rehema atawapea rehema. Unaona, wenye njaa atawashibisha. Sasa wewe ukiwa mtu wa rehema, unapenda watu, unafurahia, unashirikiana na watu, una furaha kila wakati, una rehema kwa wenzako. Mtu akilemewa penye unaweza unamuinua, naye Mungu pia atakuinua, naye atakupea hiyo rehema, itakaa ndani ya maisha yako, hautakosa kufarijika ama kubarikiwa katika maisha yako. Kuna watu katika hii dunia waliumbwa, hata unaweza kuwa wewe ni mama uko na watoto watano. Hawa watoto kila mtu na tabia yake, kila mtu na maneno yake, kila mtu na vituko zake. Maana Biblia inasema heri wenye moyo safi, maana hao watauona ufalme wa Mungu. Unaona, wewe ukiwa mtu mwenye haki utaona, ukiwa mwenye moyo safi utauona Mungu. Utamuona Mungu kwa njia gani? Kwa sababu wewe ni mtu wa moyo safi. Sasa hiyo moyo safi itakufikisha mpaka uone Mungu. Na sisi kama watumishi wa Mungu ama Wakristo ambayo tumeokoka, tunajua kwamba kumuona Mungu ni wakati tunatendewa mambo makubwa katika maisha yetu. Wakati tunatendewa lile jambo ambalo limefungwa, Mungu anafungua. Wakati tumefurahi na kushangilia, tumemuona Mungu. Kwa sababu Mungu ni roho, na hata kuja kusimama mbele yako umuone. Unaona Mungu kwa matendo ambayo anakufanyia. Wakati umekuwa mgonjwa ukapona, umemuona Mungu. Wakati umekuwa una kazi ukapata, umemuona Mungu. Wakati ulikuwa umefungwa na laana za ukoo ukafunguliwa, umemuona Mungu. Kuona Mungu ni kuona mambo ambayo Mungu anakutendea mazuri katika maisha yako ambayo hukukuwa wewe unaweza kuyafanya. Ndio sababu Mungu hapa maandiko hapa ikatuambia Hiyo maneno ambayo tumesoma ya kwamba moyo safi utamuona Mungu. Wakati Mungu aliongea hivyo na watumishi, alikuwa anawatia moyo. Watumishi walikuwa wameanza kufifia na kurudi nyuma, na akaona ya kwamba awatie moyo kwa mambo kama hayo. Sasa nataka hata wewe mahali penye uko, kuwa na imani, weka mwendo, weka bidii ya kujua ya kwamba Mungu wa majeshi anakutambua vizuri na anaenda kusimamisha, kwa sababu wewe uwe na moyo safi. Ondoa ile vikwazo, kuchukiana na wenzako, kukosana na majirani, kukosana na watoto wenu. Ondoa hiyo kitu, kuwa mtu wa moyo safi. Hata ukiona jambo mzito unasamehe. Hata ukiona hukumu unaomba Mungu neema, anakupatia hizi rehema ambayo amesema, na unakaa na amani. Kuwa mtu ambao unajifanya ni maskini, kuomba kila wakati, unamwimbia Mungu, unamtukuza Mungu, unarukaruka kila wakati, utakuwa mtu wa amani, hautaona mawazo mabaya. Mawazo mabaya inakuja kwa mtu wakati anafikiria mambo mabaya, lakini ukifikiria mambo mazuri, hata ijapokuwa unapitia changamoto, kuna changamoto nyingi ambao unapitia, lakini kwa sababu ya neno la Bwana, lakini kwa sababu unataka kukaa ndani ya Kristo, lakini kwa sababu Yesu amekuita, lakini kwa sababu we ni mtumishi, we ni pastor, wewe ni mtumishi wa Mungu, Mungu atakupitisha kwa hiyo maneno, hautaona hiyo maneno kama ni mazito. Changamoto hapa duniani ni mingi ambazo zinapata sisi wachungaji, watumishi wa Mungu pamoja na Wakristo ambao Mungu alitupatia kuwachunga. Lakini nakutia moyo nikikwambia ya kwamba unaposoma hii maandiko itakujenga, itakutia moyo na itakusogea hatua, hautabaki pale penye umekuwa, kwa sababu Mungu ni mwaminifu, na yeye akiwa mwaminifu hatakuwa tu mwaminifu na ataendelea kukubariki na kukusimamisha. Mpendwa, ni mambo gani ambayo unaona ya kwamba haiwezekani? Ikiwa Mungu mwenyewe anatuelekeza, anatuambia ukikaa hivi utakuwa hivi, ukienda hivi utakuwa hivi, ukiwa hivi utakuwa hivi, mbona wewe uache kuchagua? Chagua kwa hii maneno yote ambayo tumesoma, na upate ujue ya kwamba wewe ni mwenye rehema, wewe ni mwenye huzuni, wewe ni maskini wa kiroho, wewe utaurithi ufalme, kwa sababu mrithi anaanza kurithi hapa duniani. Wakati unarithi hapa vitu, hivyo ndio vitu vyako ambao utaenda kurithi kule mbinguni. Kwa hivyo inafaa ujiangalie hapa duniani, ujione ya kwamba kuna kitu ambao unafanya na hiyo kitu itakuletea nini? Hiyo kitu itakusaidia namna gani? Hiyo njia ambayo unaiendea wewe mwenyewe unaona hiyo njia itakufikisha wapi? Huko mwisho penye unaenda, unaenda wapi? Unaenda kufika wapi? Kama ni njia mbaya, tubu leo, badilika. Kama ni njia mzuri, omba Mungu akutie nguvu na hekima na ujasiri ili uendelee zaidi, ili unapoenda kule mbele ufike katika asali. Unajua kuna watu ambao wanatembea lakini hawana matumaini. Yaani mtu hana matumaini kabisa. Ameshapitia maneno, amepitia maneno mpaka ameona hata haina maana. Hapana, kuwa na matumaini katika maisha yako. Kuwa na matumaini hata kama wewe ni mzee, lakini kuna jambo ambalo ulikuwa unaomba, endelea kuomba na kuwa na matumaini ya kwamba siku moja Mungu wa majeshi anaenda kutimiza yote ambayo unamuomba. Unajua, ukiangalia katika maandiko, kila kitu kilikuwa kinaenda na utaratibu. Watumishi wa Mungu walikuwa wanaomba, wanapitia katika majaribu mbalimbali, lakini baadaye wanafaulu. Kwa sababu unapoangalia kama huyu Ibrahimu, miaka mingi sana akiteseka, lakini akafaulu. Ukienda kwa Musa, alilelewa katika nchi ambayo si ya kwao, akapitia vita na mambo tofauti, lakini baadaye akarudi kwa nchi yao na akafaulu. Hata wewe unaweza rudishwa katika hali yako siku ya leo na urudi katika hali yako, na maisha yako ikuwe mzuri, na maisha yako ibadilike, mpaka hata watu ambao walikuwa wanakujua hawatakujua ni wewe. Kwa sababu gani? Umebadilisha moyo wako, umekuwa safi, umetoka katika hali ya chuki, umetoka katika hali ya wivu. Hata kuna wengine wanapenda kubandika maneno. Unaongea na mwenzako neno moja, unaongeza neno lingine lingine lingine, unaenda kuambia mwingine. Huyo mtu anaitwa mchongezi na mtatizi, mtu wa kuchochea wenzake, Mtu wa kufanya watu wapigane, mtu wa kufanya watu wauane, mtu wa kufanya watu wakosane, anaitwa mtatizi na mchongezi, na imeandikwa katika kitabu cha Mithali. Ni vizuri kubadilika, mpendwa. Asubuhi ya leo, siku ya leo, ninataka ubadilike katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo ninataka ubadilike katika jina la Yesu Kristo. Jiulize ni wapi penye unakosea. Unajua hii maandiko ilikuja sisi, iliandikwa ili iwe ikituelekeza. Na wewe usiwe unachukua Biblia kama kaseti. Biblia takatifu imekuja kukusaidia wewe, imekuja kukulinda wewe, imekuja kuwa mwelekezi. Yaani inakuelekeza hapa ni sawa, hapa usiende, hapa enda, hapa hapana. Kama sisi kwa mfano wa Kristo, haturuhusiwi kwenda kunywa pombe, haturuhusiwi kwenda kwa wachawi ati wakanga. Vitu kama hiyo ndio Biblia imekuja kutuelekeza. Haturuhusiwi kusimama pale mwenzako hapo mnaanza kukombana. Waliookoka walitolewa kwa hiyo, wanasameana, wanatulia na wanakuwa watu ambao wanajielewa na wako na utaratibu katika wokovu, wako na utaratibu katika maisha yao. Sasa vile tu tunaendelea kuhimizana hivi, ndio kwa sababu Mungu amenileta hapa na akakuweka pale penye umeketi ili tuweze kuhimizana na kutiana moyo. Najua ya kwamba hii maandiko yote vile tumesoma kuanzia 2 tukafika mstari wa 8, wewe Mungu ameshakutembelea katika moyo wako na uko na imani ya kwamba utabarikiwa. Si unaona inaendelea kusema, heri wanaodhulumiwa kwa ajili ya jina langu, kwa sababu hao wataurithi ufalme. Heri wenye watashtakiwa kwa uongo kwa sababu ya jina langu, maana hao watauona ufalme. Yaani hii kitabu ukisoma utapata nguvu na utajengwa na itakusimamisha mahali penye ulikuwa unapotea, utasimama imara. Biblia inatuambia vizuri ya kwamba wewe mtumishi wa Mungu ama wewe Mkristo hautakaa tu starehe. Kuna mambo mazito, kuna mambo kadhaa ambayo unaweza yapitia, lakini si mwisho wa maisha yako. Pengine mahali umekaa saa hii, shida iko katika ndoa yako, unafikiria kwamba sasa umefika mwisho. Maombi inaweza kusimamisha hiyo ndoa, maombi inaweza kuirejesha. Wewe usiwajilie tu ndoa yako iende, usiwajilie tu watoto wako waharibike. Endelea kuombea watoto, maana vijana wanapokuwa wengine wanashika njia tofauti, wanashika njia ambao hata kwa familia hakuna. Unaweza kuta kijana anafanya mambo hata mtu kwa familia hata mmoja hajawahi fanya. Endelea kuwaombea na Mungu wa amani atabariki familia yako, atawapatilisha. Ninaona ya kwamba hata katika huduma kuna vita tofauti ambayo inainuka. Wakati umesimama famu, unafanya kazi ya Mungu vizuri, kuna vitu huwa inainuka, na hiyo vitu inainuka na lengo fulani. Lengo lake ni kukuangusha wewe, uanguke, uanze kujiona hufai, uache huduma. Inuka tena siku ya leo, ukaanza kumtumikia Mungu vile ulikuwa unamtumikia. Na sauti ambayo utasikia mpendwa, sikia sauti ya Mungu peke yake. Wacha kusikia sauti ya watu. Sauti ya watu ni nyingi sana, zinatoka huku, huyu hajiwezi, huyu hakusoma, huyu hana hii, huyu hana hii, hawezi hii, hana sura mzuri. Sauti za watu ni mingi mingi za ajabu, lakini sikia sauti ya Mungu ya kwamba ninataka kuwa mtu mwenye moyo safi, Mungu wangu, nifanye nini? Ninataka kurithi ufalme, nifanye nini? Ninataka, yani, omba Mungu hii maneno ambayo tumesoma hapa, chagua moja kwa yote. Hata kama ni moja, uanze kuomba kwa hiyo, uambie Mungu akusaidie. Kama unataka kuwa mpole ili urithi, ambia Mungu, nataka kuwa mpole, nimekuwa na majivuno, nimekuwa mtu wa kukasirika, nimekuwa muongo, nimekuwa hivi. Ambia Mungu akusamee na kufanya uwe mpole, ambao utakuwa mpole, mnyenyekevu, ambao unapendeza. Yaani mtu mpole hata hana maneno, hana vita. Hata watu wakimtusi yeye anapita anaenda kanisani, anapita anaenda shughuli zake, maana ni mpole. Angalia yangu watu wanasema nini, na hao ndio watarithi nchi vizuri. Ukiwa mwenye kelele na kusikiliza watu wanasema nini, utakuwa kiongozi mzuri, maana pepo la hasira litakuingia na litaleta chuki na litaleta wivu Na sasa kiongozi hafai kuwa na wivu, hafai kuwa na chuki, hafai kusikia vitina, hafai kuwa vile unaenda hivyo. Kwa hivyo wewe ni kiongozi. Kama wewe si kiongozi wa kanisa, wewe ni kiongozi wa mke wako na watoto wako. Unafaa kuelekeza boma lako. Wewe mwenyewe ita watoto wako, kaa nao, waambie mimi ndio mzazi, mtakaa hivi na hivi. Kama hujawaita, kila mtoto atachukua njia yake, na akichukua njia yake, wewe utakuwa umebaki peke yako. Hauna mtu mwenye unaweza ambia tufanye hii na mfanye. Sasa wewe ni kiongozi wa familia yako. Mama vile vile, wewe ni kiongozi wa familia yako. Unaweza hata ongoza mzee tufanye hii, na akiwa mzee mnyenyekevu, mkishikana mtaendelea vizuri katika boma lenu. Siku ya leo nataka nikuhimize mpendo, ufalme wa mbinguni huko. Siku ya leo nataka nikwambie, wakati tunaambia Mungu asante, wakati tunajitolea katika kazi ya Mungu, na Mungu naye anajitolea kuinua maisha yetu. Kama ulikuwa na kitu inakusumbua, Mungu anakuondolea bila kumlipa chochote. Mungu utamlipa nini na vitu zake zote za dunia ni zake? Unamlipa kujitolea, kumfanyia kazi. Hiyo ndio malipo unaweza fanyia Mungu, kwa sababu wakati unajituma katika kazi ya Mungu, Mungu naye atatuma upako wake na mamlaka kukuja na kukulinda. Maadui zako hawatakufikia, hata waende kwa waganga wanaita majina yako hawatakufikia, hata waende wakuibie kwa maofisi hawatakupata, hata waende kukufinyilia chini na kukuchochea, Mungu atakusimamisha kwa sababu unamtumikia katika njia ya haki. Tumeona ya kwamba wale watu ambao wanarithi nchi, si kila mtu ni wapole. Na wewe ni kiburi, wewe ni majivuno, wewe ni matusi. Omba Mungu akunyenyekeshe. Nimeona ya kwamba heri wanaojiita maskini wa kiroho, hao ndio watafarijika. Unaona, ukiwa maskini wa kiroho, kila jioni unasoma neno, kila siku unaomba, ukirudi ukitoka unaomba, ukifanya nini, ukilala, ukiamuka unaomba, unaambia Mungu. Yaani wewe bado una njaa ya neno la Mungu. Soma Biblia hata mstari moja, itakujenga na itakuinua. Asante sana kwa mtazamaji wa Pendo TV ambao umetazama kipindi siku ya leo. Najua Mungu wa amani, umesikia neno moja mbili ambao utaitumikia katika maisha yako, na maisha yako haitabaki vile imekuwa. Kuanzia saa hii maisha imebadilika. Nataka tuombe na wewe mpendwa, mahali uliko chukua imani na maombi kusaidie kusimamishe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa amani, Mungu wa rehema, ninaombea mtazamaji na msikilizaji wa Pendo TV mahali popote alipo, penye ametazama na kusikia, ninamuweka mikononi mwako. Mungu wa majeshi, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, kuza huyu mpendwa ambaye ana amani katika ndoa, rejesha amani kwa ndoa yake. Kuza huyu mpendwa ambaye ni mgonjwa, mponye magonjwa katika maisha yake. Kuza huyu ambao ana kazi, fungua milango ya kazi. Kuza huyu mpendwa ambaye amefungwa na pepo la ulevi, apate wokovu siku ya leo. Asante Mungu wa majeshi. Hata wenye walikuwa wachawi tunawaombea waokoke leo katika jina la Yesu Kristo. Wakati watakataa uchawi wa babu na waokoke, wakutambue we Kristo, jina lako litainuliwa. Asante Baba kwa sababu utatenda. Ninaomba Baba kwa ajili ya nchi ya Kenya. Mungu wa majeshi, Mungu uliye hai, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, rudia nchi yetu, rejesha amani katika hii nchi, linda nchi yetu Baba. Ninaombea wachungaji wote, Mungu wa majeshi, wapatie nguvu na kusimama imara katika neno lako. Asante hata kwa wajane na mayatima, uwakumbuke Jehova, uwakumbuke katika maisha yao. Kumbuka hao watoto mayatima, watembelee Bwana, uwabariki katika maisha yao. Tembelea hata hawa mama ambao waliwachwa na wazee, wanateseka na watoto, wapatie utulivu, watulie na kulea watoto wao. Asante kwa sababu Mungu wa majeshi utainua neno lako, utabariki kila mmoja. Ni kwa Yesu mkombozi nimeomba na kuamini, amen, amen. Mungu amani akubariki sana hadi siku ya kesho tunapokutana, niletee ushuhuda Mungu amekutendea nini, na mimi nitafurahia na nitajitia nguvu kama wewe utabarikiwa mahali uliko. Kwa majina naitwa Bishop Catherine Malenya Wa Faith Believers Church. Kanisa letu liko Kakamega, Lurambi Primary School, hapo hapo tuko pale, na Mungu wa amani akikuleta, tutashiriki na tutabarikiwa. Amen, amen.